Asante watazamaji wa Loud Cry Heralds, na wasalimia tena na tena, nataka niwakaribishe katika fundisho fupi ambalo nataka kushiriki pamoja na sisi wote, na fundisho hili nimelipea jina Meditating with God in the Field, Meditating with God in the Field, ama kuomba Mungu ukiwa katika kondeni, ama kwenda kondeni kumwomba Mungu ukitafakari maumbile yake. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ndiye mfano wetu katika mambo yote, na ukisoma kitabu cha Marko chapter 1 verse 35 tunasoma vile Mark chapter 1 verse 35, and in the morning rising up a great while before day he went out and departed into a solitary place and there prayed. Kiswahili, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Kwa hivyo desturi ya kutoka nje na kwenda kuomba Mungu mahali unatazama maumbile ni Yesu ndiye mwanzilishi wa hiyo, Yesu ndiye alituachia hiyo kielelezo. Desire of Ages page 89 paragraph 6 inasema hivi: His hours of happiness were found when alone with nature and with God. Ati muda wa furaha, masaa yake ya furaha ilikuwa ni wakati alikuwa peke yake na maumbile na Mungu. Whenever it was his privilege, he turned aside from the scene of his labor. Wakati nafasi ilipatikana, aliweza kutoka katika shughuli za kazi to go into the fields, kwenda kondeni, to meditate in the green valleys, kwenda kutafakari katika bonde la kijani kibichi. To hold communion with God, kuomba Mungu on the mountainside, milimani ama kando kando ya milima, or amid the trees of the forest, au mahali katikati ya misitu, miti ya misitu. Early morning often found him in some secluded place. Ati asubuhi mapema ilimpata mahali pekee, meditating, akitafakari, searching the scriptures, akiomba, akisoma, akichunguza maandiko, or in prayer, au akiomba. From these quiet hours he would return to his home to take up his duties again and give up an example of patient toil. Kwa hii desturi ya Yesu alikuwa na hiyo desturi ya kuondoka na kwenda nje mahali ambapo angeweza kukaa pamoja na maumbile, pamoja na miti, pamoja na nyasi, pamoja pia akiomba Mungu na pia akichunguza neno. Pia tunasoma kuhusu mwingine ambaye alikuwa na hiyo desturi ambaye ni Isaac. Ukisoma kitabu cha Genesis chapter 24 verse 63 tunasoma kuhusu Isaac hivi. Genesis chapter 24 verse 63, and Isaac went out to meditate in the field at the eventide, and he lifted up his eyes and saw, and behold, the camels were coming. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. So huyu Isaac, hawa ngamia walikuwa wamebebea nani? Walikuwa wamebebea Rebeka. Kumaanisha kwamba unapoondoka na kuomba, unapoenda kuombea kondeni, Mungu atasikia maombi yako na tayari Mungu atajibu maombi yako. Na mimi nimekuwa na mazoea kutafuta kuja kuombea kondeni tangu mwaka wa 2001, tangu nilipojua imani ya Wasabato. Nilianza kuwa na mazoea hayo, na Ninaweza sema kwamba majibu ya maombi yangu mengi ambayo Mungu amewahi nijibu ni wakati nilitoka na kuomba. Hata naweza kumbuka ndio nikuja kupata mke, niliweza kuondoka bado nikaomba Mungu na Mungu akaweza kujibu maombi yangu. Kama vile Isaac alipewa mke, pia nami naweza sema Mungu kupewa mke ni moja ya majibu ambayo Mungu alinisaidia, alinijibu wakati nilikuwa naombea nikiwa kondeni. Na majibu mengi sana ambayo Mungu amewahi nijibu nilipoomba nikiwa kondeni. Kwa hiyo pia naye nakuomba, nakusihi kuwa na mazoea ya kuomba. Uwe unatenga muda siku, hata kama sio kila siku, siku zingine uwe unatenga muda, unaondoka asubuhi na kuenda kuomba, ama pia majioni jioni unapomaliza shughuli. Yesu alikuwa asubuhi anaondoka vile tumesikia, na pia jioni alikuwa anaenda kuomba. Kwa hivyo hatuambiwi tuombe tuwe tu tunaomba tunakaa kwa maombi kama vile monks, lakini tunaambiwa utafuta nafasi asubuhi na jioni. Asubuhi unaomba, halafu jioni shughuli, mchana unaenda shughuli za kazi, tena jioni unatafuta tena kurudi katika maombi, na utaona makuu ya Bwana, utaona maajabu ya Bwana. Tunasoma pia kuhusu Yohana aliyekuja katika kitabu cha Revelation. Yohana aliweza kutupa katika kisima cha Patmos na serikali ya Roma, na hiyo alipokuwa kule katika kisima cha Patmos, tunasoma hivi katika kitabu cha Revelation chapter 1 verse 9, inasema hivi: I John, who also am your brother and companion in tribulation and in the kingdom of patient of Jesus, was in the isle that is called Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus. Kwamba Yohana alikuwa ametupwa, alikuwa katika kisima cha Patmos kwa sababu ya neno la Mungu na kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu. Verse 10, I was in the spirit on the Lord's day. Kwa hivyo katika siku ya Sabato, Lord's Day ni the seventh day Sabbath, sio Sunday wengine vile wanafundisha, lakini katika siku ya Sabato, Lord's Day, akiwa huko peke yake katika kisima cha Patmos, and heard behind me a great voice, akasikia sauti nyuma yake, verse 11 saying, I'm Alpha and Omega, first and the last. Kwa hivyo, and what thou seest, write in a book and send it unto the seven churches which are in Asia. So tunaona Yesu alimtokea Yohana alipokuwa katika kisima cha Patmos katika siku ya Sabato alipokuwa anatafakari huku katika maumbile. Kitabu cha Acts of the Apostles page 570.4 AA 570.4 anasema hivi: Patmos, a barren rocky island in Aegean Sea, had been chosen by the Roman government as a place of banishment for criminals. Ati hiki kisima cha Patmos ambacho kilikuwa na miaba ilikuwa imechaguliwa na serikali ya Rumi kama mahali pa kutupa criminals ama wale ambao ni wavunja sheria. But to the servant of God, this gloomy abode became the gate of heaven. Lakini kwa mtumishi wa Mungu hii huku Patmos ambapo kulikuwa na giza kukawa ndio mlango wa mbingu. Here hapa, shut away from the noise, the busy scene of life, akiwa amefungwa kutoka kwa matukio ya kisiku ya maisha, and from the active labors of former years, na akiwa ametengwa kutoka katika kazi yake ya miaka ya nyuma. He had the companionship Of God and of Christ. Alikuwa na Mungu ama alikuwa pamoja na Mungu na Yesu and the heavenly angels, na malaika wa mbinguni. And from them he received instruction for the church. Na kutoka kwa malaika sasa akapokea, kutoka kwa Mungu na Kristo na malaika akapokea mashauri kwa kanisa for all future time, katika wakati wote wa nyuma wa baadaye. The events that would take place in the closing scenes of this earth's history were outlined before him, and there he wrote out the visions he received from God. Tunaona hata Yohana ambaye alikuja kuandika kitabu cha Ufunuo alikuja kupewa maono yale akiwa katika kisima cha Patmos, mahali ambapo ilikuwa ni mahali wazi kwa miamba. Kwa hivyo hiyo inatufundishaje? Hiyo inatufundisha ya kwamba ni vizuri, ni muhimu sana na sisi especially wale ambao ni watumishi wa Mungu kutafuta nafasi ya kuomba kama vile Kristo alikuwa anaomba. Lakini tusisahau pia shetani naye huwa anajaribu kucounterfeit kazi ya Mungu. Watumishi wa shetani, shetani naye pia huwa anatafuta kuweza kutengeneza ama shetani anatafuta kufundisha wanafunzi watumishi wake wale sugu, pia kwa zile zinaitwa mapango, kwa caves huko porini. Huko ndiko shetani pia ana train watumishi wake, na pia watumishi wa shetani wale sugu sana sana huwa wanakaa kule huko kwa mapango na huko kwa porini, especially wale ambao ni waganga wa jadi na wale wachawi sana sana huwa wanakaa huko. Na kwa hivyo pia hiyo inatufundisha kwamba pia shetani anajua siri hii, anatafuta kuwafundisha watumishi wake huko kwa mapango na pia huko porini kwa caves. Tunasoma ya kwamba katika kitabu cha First Samuel chapter 28 kulikuwa na mwanamke, verse 7, kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na mchawi, alikuwa na familiar spirit. Huyu mwanamke alikuwa anakaa pia kwa cave. First Samuel chapter 28 verse 1 inasema hivi: "Then said Saul unto his servant, Seek me a woman that hath a familiar spirit." Ati munitafutie mwanamke ambaye ako na pepo. "And his servants said unto him, Behold, there is a woman that hath a familiar spirit in at Endor. And Saul disgusted." Kwa hivyo tuna huyu mwanamke wa Endor alikuwa ni mtumishi wa shetani na alikuwa anakaa porini, alikuwa anakaa kwa cave. Ukisoma kitabu cha PP, sikia vile dada yetu anaelezea hiyo PP page 6 81.2. What a scene! Je, ni maono gani? In the wild cave, katika pango la msituni, of the sorceress, kwa huyu mchawi mwanamke mchawi, but which a little before had echoed. Kwa hivyo Saul alipoachwa na Mungu, Saul alipoondokea Mungu, Mungu akakataa kumzungumzia, basi Saul alienda kutafuta kuongea na kupewa ujumbe na mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mchawi, ambaye alikuwa anakaa kwa pango ama kwa cave. Kwa hivyo hiyo inamaanishaje? Watumishi wa shetani wengi wanakaa kwa caves, wanakaa kwa mapango, wanakaa huko porini, na huko ndiko wale ambao wanakataliwa na Mungu ama wanakataa kutafuta ushauri kwa Mungu huwa wanaenda kutafuta ushauri huko, na tutakuja kuona Vile hii huwa inafanyika. Pia kuna huwa tunasoma kuhusu Muhammad. Muhammad akiwa kule Mecca aliweza kutafuta, aliweza kwenda kwa pango, cave, na akiwa kwa cave akawa anapewa maono na pepo ambayo inaitwa Jibril. Hebu sikia vile inasema, nataka muone vile shetani anajua hii siri, vile anatuma watumishi wake ama watumishi wake anaenda kuwapea mafundisho, kuwapea messages, kuwapea inspiration wakiwa katika mapango. Tunasoma hivi kuhusu Muhammad. The first revelation at the cave of Hira is a momentous event in Islamic history, making the beginning of the Prophet Muhammad. Yeah, kwa hivyo pia Muhammad alienda kupokea his inspiration, mafundisho ya Islamic kwa cave of Hira, na sio Gabriel alikutana na Muhammad, kwa watu wasidanganyike. Jibril ni shetani. Ukisoma kitabu Gabriel, malaika wa Mungu ambaye anaitwa Gabriel anatambua Yesu kama mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mark, Luka chapter 1 verse 35, wakati Gabriel alitokea Mary alimwambia kwamba kile ambacho kitazaliwa kitaitwa the Son of God. Lakini hii Jibril hii ambaye alionyesha Muhammad maono anakataa Yesu sio mwana wa Mungu. So there is no way akawa inaweza kuwa kwamba ni Gabriel alitumwa kufanya nini? Kumpea Muhammad those revelations. Kwa hivyo huyu ni shetani, na wale ambao tunasoma Bible prophecy tunaelewa kwamba chibuko la Islamic religion imetabiriwa katika Revelation chapter 9, na katika Revelation chapter 9 verse 1 tunasoma kuhusu malaika ambaye aliweza kuanguka kutoka mbinguni, ambaye alikuja akafungua shimo, na tunaelewa kwamba hiyo ndio chibuko la Islamic religion. Revelation chapter 9 inasema hivi, verse 1, verse 1, and the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven. Ati baragumu, malaika wa baragumu ya tano, malaika wa tano ikalia, na nikaona nyota ikianguka kutoka mbinguni, unto the earth, mpaka chini. And to him was given the key of the bottomless pit, na kwake akapewa funguo ya kuzimu. Kwa hivyo tunaelewa kwamba huyu malaika hakuwa Gabriel, alikuwa ni shetani ambaye aliweza kumtokea Muhammad, lakini point ni kwamba alimtokea kwa cave inaitwa Cave of Hira. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba pia shetani anafundisha watumishi wake, anatrain watumishi wake kwa caves. Wakati Mungu saa ingine anapeleka watumishi wake kwa open fields ama anaagiza watumishi wake waende kwa open fields na kuomba, pia shetani anatuma watumishi wake na anaenda kufundisha watumishi wake kwa caves na huko porini. Ndio mnasikia sikia, tumeanza kusikia sikia sana sana vile watumishi wengi wa shetani wanakaa kule kwa porini na hata kwa mapango, kwa caves. Na wale watumishi wa Mungu pia, kuna mapastors wengi ambao wamekataliwa na Mungu ama wanakataa kutafuta ushauri kwa Mungu, wanakataa kutafuta nguvu ya kutoka kwa Mungu. Na hawa watumishi wa Mungu ambao ni mapastors wengi siku hizi huwa wanaenda pia kwa watumishi wa shetani ambao ni waganga na wale wachawi, Wale watu wa vyama vya kisiri na wanaenda kutafuta kupewa nguvu ya kufanya miujiza kutoka huko. Kwa hivyo tuelewe sasa, tunaishi wakati wa mwisho na tunaelewa kwamba wakati wa mwisho itafika wakati watu wa Mungu waache majumba yao mazuri, waache their comfort homes, wafukuze kutoka katika their comfort zone, comforting homes, comforts, waache majumba zao, waache mashamba yao, waende kukaa katika mapango. Na hii iliwahi fanyika kwa watu wa Mungu ambao walitangulia, na historia inakuja kujirudia. Ukisoma kitabu cha Hebrews chapter 11, Hebrews chapter 11, Hebrews chapter 11 verse 38 inasema, They wandered in the deserts, of whom the world was not worthy. They wandered in the deserts and in mountains and in dens and caves of the earth. So historia ya watu wa Mungu kufukuzwa katika manyumba zao itakuja kujirudia wakati wa mwisho. Na hii ni baada ya ile Bible ina unabii kuhusu alama ya mnyama wakati wa mwisho, ambayo alama ya mnyama tunaelewa ni ya kwamba itafika wakati, Ufunuo 13 mstari wa 16, mnyama wa pili ambaye ni Marekani aweze kusema hakuna kununua na kuuza bila kuwa na alama ya mnyama. Alama ya mnyama wakati wa mwisho itakuwa ni sheria ya Jumapili. So tunaelewa unabii huu ya kwamba, kwa sababu tunaelewa kwamba unabii huu ni wakati ambapo Marekani ya Kiprotestanti watashikanisha dini za Kiprotestanti na serikali na walazimisha ibada ya Jumapili, waseme hakuna kununua na kuuza usipokuwa sasa na ile ambayo Bible inaita alama ya mnyama, ambayo alama ya mnyama itakuwa ni ibada ya Jumapili ya kulazimishanwa. Na itawezaje kulazimishanwa? Kwa sababu pia kuna mpango wa kutafuta kuleta sarafu moja ambayo ni cashless or digital currency, na pia kabla ya hapo pia kutaletwa vitambulisho ambavyo ni digital IDs. Na kwa hivyo sasa kupitia kwa compulsory Sundays and worship, watu wa Mungu wataweza kufurushwa kutoka katika makao yao, wataacha miji mikubwa waende katika miji midogo, watoke hata katika hiyo miji midogo waende kukaa kule mashinani, na hatimaye watatoka katika mashinani, waache mashamba yao na majumba zao waende kukaa mapangoni. Na hatimaye sasa watu wa Mungu makao yao yatakuwa katika mapango ya nchi. Hebu tusome hiyo kitabu cha Isaya 33, Isaya chapter 33, Isaya chapter 33, Biblia inasema hivi kuhusu kile kitakuja kutokea kwa watu wa Mungu. Isaya chapter 33 inasema hivi, verse 15, he that walketh rightly and speaketh uprightly, he that despiseth the gain of oppressions, that shaketh his hands from holding of bribes, that stoppeth his ear from hearing of blood, and shutting his eyes from seeing evil. Kiswahili, yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili, na yeye anaye dharau faida ya ipatikanayo kwa dhuluma, atakung'uta mikono yake asipokee rushwa, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. He shall dwell on high, atakaa, he shall dwell on high, his place of defense shall be the munitions of rock. Bread shall be given him, his waters shall be sure. Kiswahili, huyu ndiye atakayekaa juu ya majabali, na atakaa juu majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Kwa hivyo tunaona watu wa Mungu wakati wa mwisho watamalizia na kukaa huko kwa majabali. Lakini habari njema ni kwamba huko majabalini Mungu atawapea chakula, atawapea maji, Na kutakuwa kama paradise. Kwa hivyo hatuhitaji kuogopa. Wakati ikifika, Mungu atatupea neema ya kustahimili. Yeah. Pia thine eyes, 17, macho yako yatamuona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Yeah. Kwa hivyo Yesu anakuja. Yesu anakuja. Verse 20 inasema hivi, look upon Zion, the city of our solemnities. Thine eyes shall see Jerusalem, a quiet habitable, a tabernacle that shall not be taken down, nor not one of the stakes therefore shall ever be removed, neither shall any of the cords thereof be broken. Kwa hivyo tunaambiwa hivi, wakati huo tutahitajika kuangalia Zayuni, angalia Zayuni, mji wa sikukuu zetu. Macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha. Kwa kifupi ni kwamba tunaitwa kujiandaa. Sasa hatimaye ni kwamba tutakuja kwenda mbinguni. Revelation hiyo kitabu cha Isaiah chapter 33 verse 21 anamaliza kusema hivi, but there the glorious Lord will be unto us a place of broad rivers and streams, wherein shall go no galley with oars, neither shall gallant ships pass there. Bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi kwenye adhama, mahali penye mito mipana na vijito pasipopita mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo. Verse 22, for the Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our king, he will save us. Amen. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Kwa hivyo huyu ni Yesu ambaye tutakaa na yeye huko. Nataka nimalizie na statement ya mwisho kuhusu mbingu mpya na nchi mpya ambapo tutaenda kukaa. Adventist Home page 542.1, Adventist Home page 542.1 nasema hivi, in the Bible, katika Bible, katika Biblia, the inheritance of the saved is called a country. Urithi wa waliokolewa inaitwa nchi. There the heavenly shepherd leads his flock. Huko mchungaji wa mbinguni ataongoza kondoo to the fountain of living waters, kwa chemichemi za maji yenye uhai. The trees of life yields its fruits every month. Ati mti wa uzima unazaa matunda kila mwezi. And the very leaves of the tree are for the service of the nations. Ati na majani ya mti huo itakuwa inapea mataifa huduma. There are ever flowing streams. Ati huko kuna mito ambayo inatoa maji yake. Clear as crystal, safi kama Kristo. And beside them waving trees cast their shadows. Na kando kando kuna miti ambayo inatoa kivuli upon the paths, yani inaweka kivuli kwa njia. Prepared for the ransomed of the Lord, ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wale ambao wataokolewa na Bwana. There the widespreading plains swells into hills of beauty. Ati huko tambarare ita swells itakuwa inapaa na milima, kutakuwa na tambarare na milima mizuri sana. And the mountains of God rear Their lofty summits. Na milima ya Mungu itakuwa huko kilele, lofty summits of those peaceful plains, katika huko tambarare, katika tambarare hizo za amani, beside those living streams, kando kando ya hiyo mito yenye uhai, God's people so long pilgrims, watu wa Mungu ambao wamekuwa wapitaji, and wanderers, na wenye kutembea tembea, shall find a home, watapata makao. Kwa hivyo hiyo ni amina kubwa ya kwamba katika mbingu mpya na nchi mpya watu wa Mungu watakuwa wanakaa katika sehemu hizi ambazo ni kando kando ya mito yenye uzima, maji ya uzima, kando kando ya misitu ambayo ni yenye kijani kibichi, kando kando ya milima na tambarare zile ambazo sasa zitakuwa zimetengenezwa, zimerebeshwa, zimeubwa, zimekawa, zikarebeshka vizuri sana. So mimi nataka Yesu anisaidie na kuniokoa na kunitakasa, ndio niweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakombolewa. Kwa hivyo Bwana Mungu akusaidie, natumai hata wewe pia ungetafakari, ungependa hiyo, na kama hiyo ndio ombi lako, basi tuombe tukimalizia. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neno lako ambalo umetufundisha kwamba ni muhimu sana kuwa tukitoka nje na kuomba Mungu tukiwa mahali tunaona maumbile, kama vile sasa wewe ulikuwa unafanya ukiwa hapa duniani. Asante Yesu, tunaomba utufundishe tuwe na mazoea hayo ya kuwa tunatega muda mwingine tunaenda nje na kutafakari na kuomba na kusoma neno lako. Wabariki watu wako, wabariki msikilizaji na utukumbuke sisi wote. Yesu, unapokuja mara ya pili utusaidie tukumbuke, na pia mbele yetu tumesikia kuna shida kubwa iko mbele yetu, tutakuja kwenda kwa mapango tena. Tunaomba Yesu utusaidie, na tunaamini utatusaidia hata wakati huu. Hata sasa naombea msikilizaji kukutana mahitaji yake yote ambayo ako nayo, msaidie awe anaomba wakati wote. Katika jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amina.
There's the wonder of sunset at evening, the wonder of sunrise I see, but the wonder of wonders that thrills my soul is the wonder that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. The wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. There's the wonder of springtime and harvest, the sky, the stars, the sun. But the wonder of wonders that thrills my soul is a wonder that's only begun. Oh, To